Mchambuzi Edo Kumwembe ameweza kuungana na mchambuzi mwenzie pia kutoka Wasafi FM. Hapa anamzungumzia George Job kuweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kuweza kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal kwa mara ya kwanza kwenye michezo ya kufuzu AFCON na mambo kama hayo. Sasa ameweza kuungana naye na kuweza kukubaliana naye kuhusiana na yeye kuitwa kwamba ni mpango. Anasema nitaeleza kitu nyuma ya Sakho. Kuna agency inayoheshimika sana nchini Senegal. Agency hii inahusishwa na mtoto wa rais nchini humo. Wakati msimu uliopita ukiendelea na Sakho akifanya mambo yake kwenye michuano ya CAF, alijadiliwa kwenye kituo cha Canal Plus, moja kati ya vituo vikubwa duniani, na hakuwa kwa bahati mbaya, ni mpango. Sakho akabeba tuzo ya goli bora michuano ya CAF na ikampa platform ya kutambulika zaidi na kukutana na nahodha pamoja na kocha wa timu ya taifa lake. Baada ya tuzo hiyo ilizuka minong'ono ya Sakho kuitwa kwenye kikosi cha awali cha Senegal kuelekea kombe la dunia, lakini ilizimwa baada ya kikosi kutajwa na Sakho kuweza kukosekana. Senegal kuelekea kombe la dunia kwenye eneo la ushambuliaji walikuwepo Boulaye Dia wa Salernitana ya Italia, Bamba Dieng kutoka Marseille ya Ufaransa, Ismail Sarr kutoka Watford, lakini Ndiaye kutoka Sheffield, Famara kutoka Alanyaspor, lakini Nicolas Jackson kutoka Villarreal nchini Hispania. Orodha hii inakueleza kwa nini Sakho hakuwepo. Ligi wanazocheza hizo ni kubwa kuliko yetu, level ya ushindani ni tofauti na yetu. Taarifa kutoka Senegal zinaeleza kuwa kuna ukaribu mkubwa sana baina ya agency inayomsimamia Sakho na kocha Cisse. Mara kadhaa kuliwahi kuwa na maneno ya kocha kulaumiwa kuita wachezaji kutoka kwenye hiyo agency. Muda mwingine mchezaji anahitaji agency nzuri kufikia malengo na sio kiwango pekee. Agency ya Sakho imewahi kumtafutia mchezaji wao nafasi ya kucheza Uturuki, lakini ikawa ngumu. Kuna urahisi mkubwa sana kwa mchezaji kutoboa kama ukiitwa katika timu ya taifa, hasa kama hii ya Senegal. Tusishangae mwisho wa msimu Sakho akaondoka kwenye CV yake ana tuzo ya goli bora la CAF, robo finali CAF na kuitwa timu ya taifa ya Senegal mwaka 2023. Senegal ina wachezaji wengi Ulaya na duniani kote hawajajumuishwa kwenye kikosi cha sasa. Miongoni mwao ni Nicolas Jackson Villarreal na Famara kutoka Granada kutoka nchini Hispania. Hawa walikuwepo kwenye kikosi cha kule Qatar, lakini kwa sasa hawajajumuishwa. Wengine ni kama Mbaye Diagne kutoka klabu ya soka ya Uturuki kule, lakini Ndiaye kutoka Uturuki pia, Aliou Badji kutoka nchini Ufaransa, Mamadou Fall, wote hawa wanacheza nchini Ufaransa pale. All the best Sakho, kiweza kuandika hapo, ameweza kukubaliana na I mean, ameweza kuriposti kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na George Job. Huyu ni Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka. Mambo namna hiyo bana, kwamba ni mpango na sio imekuja kirahisi rahisi namna hiyo. Pape Sakho ameitwa timu ya taifa ya Senegal.